Tabora, karibu Toronto.
Wakati unafanya utambulisho hapa, kuna watu kujitambulisha biashara, lakini kuna watu nimeshakutana nao hapa, wengine nimewapa maelekezo wakafuata, wengine walifika sehemu sababu utumishi anadharau, anaondoka, unamhoji wako humo, anaondoka. Ni kitu ambacho hakipendezi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tabora imelazimika kufanya semina maalum ya masuala ya kodi kwa watumishi wa umma na taasisi binafsi Manispaa ya Tabora kufuatia kuwepo kwa taarifa kwa baadhi ya watumishi hawa wenye biashara mbalimbali kutokutoa wala kudai risiti. Na hapa katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya anatahadharisha kuwa kufanya hivyo ni kudhoofisha uchumi na maendeleo ya nchi.
Na niseme kweli kwamba sisi kama wachumi tunajua kabisa kwamba hii tabia ya kutokudai risiti iliyopo miongoni mwa wananchi inachangia sana serikali kupoteza kodi nyingi. Hii haihitaji hata kuambiwa, nenda kachunguze, hali ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuwa na mikakati rafiki isiyo wabughudhi wale wananchi wetu, kwa sababu hapo kuna kundi kubwa la wananchi wadogo wadogo ambao ndio wanatutegemea sisi serikali kuwapa huduma mbalimbali. Tukiwa na mikakati ambayo ni rafiki, basi wale wananchi nao wanaweza kachangia chochote, hata angalau kama ni kidogo, ikasaidia sana katika kuongeza tax base.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mkuu wa kitengo cha mashine za EFD TRA mkoa wa Tabora Samuel Daudi, kati ya wafanyabiashara hai mkoani hapa 26,114, kati ya hao 3918 ndio wanaotumia mashine hizo, ambapo kwa wastani risiti 300,000 hutolewa kila mwezi kutoka kwenye mashine 5173.
Kwa hiyo sasa mkakati uliopo ni kwamba tusiende na wengi, tutaenda na wachache na tunaenda mahakamani. Kwa hiyo ningeomba sana tusije tukaingia kwenye mkumbo. Tunapokutana pale, mzee anasema bwana, mimi ni mtumishi mwenzako. Mimi naweza kuona mbaya, lakini mimi niko katika upande wa enforcement. Ndio maana nikasema mimi nikiongea naweza nikaongea lugha ambayo inawezekana sana isiyo rafiki, lakini bora niwaeleze ukweli. Mkoa wetu tuna wafanyabiashara 26,114 ambao wanatakiwa ambao ni hai, lakini wenye mashine ni 3918 ambao ni asilimia 15 tu. Watu wana resist kununua mashine, na ununuaji wa mashine uko katika njia mbili. Moja ni turnover ambayo ni milioni 11 kwenda mbele, mauzo ghafi, au tunaenda kwa sekta, unakuta vipuri wote wanatakiwa na mashine, electronic items wote na mashine, lakini wamegoma kweli kweli, kitu ambacho tutakapofika tutafika pazuri. Sasa ukiangalia asilimia 15, kamishna anasema hii haikubaliki.
Zake Wilbard Riza, afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi TRA mkoa wa Tabora, anaeleza namna ukokotoaji wa kodi rafiki ulivyo kwa wafanyabiashara mbalimbali mkoani hapa.
Kwetu sisi, mtu yoyote mwenye mzunguko usiozidi milioni 4 kwa mwaka atatakiwa kuwa na kumbukumbu, atatakiwa kuwa na taratibu zote, leseni ya biashara na kadhalika, lakini hatumtozi kodi. Tunasema huyu ni mdogo, bado anajipanga. Lakini kama una mauzo yanayozidi milioni 4 lakini yazidi milioni 7, basi uko kwenye wigo wa kodi na unalipa kodi ya shilingi 100,000 ambayo nayo unailipa kwa awamu. Mtu unamuongoza, anakupa data ambazo zinakufikia kwenye kiasi fulani cha kumkadiria yeye kodi hiyo, anasema umenionea, wakati ni kwa majibu yake. Kwa hiyo kazi ya maafisa wa TRA ni kuwaongoza wafanyabiashara wajikadirie kodi sahihi. Moja ya sababu za kuanzishwa EFD ni hii kwamba kama unatumia mashine ya EFD, mauzo yako na manunuzi yako itaonekana kwenye mfumo. Kwa hiyo ikifika kipindi cha makadirio, sisi tukiingiza TIN namba yako kwenye mfumo itatuonyesha mauzo yako.
Hofu kubwa kwa watumishi wa umma watakaobainika kuwa wanakwepa kutoa risiti au kudai risiti ni pamoja na adhabu watakazoandamana nazo, ambazo kama hawatatilia mkazo swala hili watajikuta wakiingia matatani katika nafasi zao za kazi na ajira walizonazo.
Na hapa ina fine inasema ni shilingi 30,000 au 20% ya thamani ya kitu. Sasa sijajua kwamba hii hapa huwa inachajiwa pale pale anapokamatwa au anapelekwa mahakamani. Akipelekwa mahakamani kwa mtumishi wa umma inakuwa tena ni jinai.
Jambo lingine
Na ikishakuwa jinai kwa mtumishi tayari ni kosa kubwa sana ambalo ni likienda kwenye adhabu kule ni summary dismissal.
unajiasaini.
Sasa kama ni summary dismissal, TRA itakosa pay as you earn, lakini uta earn hiyo 20% ya sasa hivi, lakini pia say, mtu anaweza akalia sana kwa sababu ya Kitu ambacho amekinunua kwa wakati huo, inaweza ikampa hasara kubwa sana. Yaani ambacho nakiangalia mimi hapa, sijui tuseme ni ushauri kwa watumishi, ni bora kulipa kuchukua risiti kwa sababu ameshalipa moja kwa moja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.